Mazingira yangu. Kalima tosi kamandaragaba. Sema ninatawala juu ya magonjwa. Sema kwa nguvu hapo sasa pana kuhusu. Sema hivi, ninatawala juu ya magonjwa. Ninatawala juu ya maambukizi. Ninatawala juu ya maradhi. Ninatawala juu ya mauti. Ha! Ramabasotoko. Umeelewa hiyo? Makatalina manto sibra hala kira retose teria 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 rato sata yeketeni na mata de bahaya kosia na hato. Oh, sema ninatawala juu ya magonjwa. Ninatawala juu ya maambukizi. Ninatawala juu ya maradhi. Ninatawala juu ya kila hali. Ninatawala juu ya udhaifu. Rematosikataka. Tamka, tamka. Sema ninatawala juu ya hiyo hali ninayosikia ndani yangu. Tamka kila hali ambayo unaisikia. Tamka kwa kinywa chako, unaumba hali yako sahihi. Usikae kimya, sema ninatawala juu ya huu ugonjwa ulio ndani yangu. Ninatawala, utamkie huu ugonjwa, wewe huna mamlaka ndani yangu. Ninatawala, ninatawala juu yako. Reba soto koria. Itamkie, utamkie huo udhaifu. Mwambie kuwa wewe udhaifu ulio ndani yangu, iwe ni uvimbe, iwe ni tumbo, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni figo zimefeli, iwe ni ukimwi, iwe ni malaria, iwe ni chochote kile, mwambie kwamba wewe huna mamlaka ndani yangu. Yuko aliye mkuu ndani yangu, inanipa kutawala juu ya kila hali. Rema soto koria bakataya. Sema ninatawala juu ya mauti. Sema ninatawala juu ya mauti. Sema mauti haina nguvu juu yangu. Ninautawala juu ya mauti. Sema ninakuja wangu unahuishwa. Nina uhai ndani yangu. Ninapokea uhuisho ndani yangu. Beliko sataka. Sema mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi ni zaidi ya mshindi. Wewe jionyeshe mkono mwenyewe, sema mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi ninajiamini, aliye ndani yangu ameniwezesha kuwa mshindi. Ninashinda na zaidi ya kushinda. Ninashinda huo ugonjwa. Ninashinda. Usishangae, usimshangae mwenzio. Mataraba kuzapatea. Elina mandaragaba. Terito siprakadamando. Helida kadayama. Sema ninatangaza. Sema ninatangaza katika jina la Yesu kwamba nimekamilika katika Kristo. Hakuna upungufu wowote katika mwili wangu, katika nafsi yangu na roho yangu. Haya, wote wenye mwili, maana hakuna jambo, hakuna jambo usiloliweza wewe, usiloli. Sema tena wewe ni Mungu. Wote wenye mwili, maana hakuna jambo
Yeah. God is here. Oh yes. God is here. God is here. God is here. We are swimming in a pool of miracles, signs and wonders. God is here. God is here. We are swimming in a pool of miracles, signs and wonders. God is here. God is here. We are signs and wonders. God is here. God is here. We are swimming in a pool of miracles, signs and wonders. God is here. God is here. He is working. He is healing the sick. Our God is mending the broken. He is working, working here. We are witnesses of His handiwork, His might and power. God is here. God is here. We are witnesses of His handiwork, His might and power. God is here. God is here.
We are witnesses
of His handiwork, His might and power.
God is here.
God is here. We are witnesses.
His might and power.
God is here. God is here.
God is here.
God is here. God is here. God is here. God is here. Mending broken hearts, giving sight to the blind, fixing your story. He is here. Can you see him working? Can you see him move? I can feel it. He's working. He's working. He's here. I see healing take place. Odogo Mungu wa Yesu. You are here dropping mantles, and the captives set free. Chains being broken. Mwari vari pano. I see healing. Mungu wa
You are here dropping
you.
I see captives set free.
Chains.
Chains are being broken.
Mwari. I see
Healing take place.
Odogo Does it move in the atmosphere? Move in the atmosphere. God is here. God is here. Move in the atmosphere. Move in the atmosphere. God is here. Yeah. Yeah. God is working wonders, doing miracles, healing the sick. Right now, right here. Right now, right here. God is here.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue,
Wewe
wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue,
Wewe
wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Mwambie
wewe uongezeke.
Ndio Bwana, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Wewe Yesu.
wewe uongezeke.
Mwambie kwa uzuri tena Bwana.
Mimi nipungue,
Wewe Mungu wangu uongezeke.
wewe uongezeke.
Hata ninapoimba mimi
nipungue,
wewe Yesu
wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke sana.
uongezeke sana.
Mimi nipungue.
Wewe uinuliwe. Mwambie tena, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uinuliwe, uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe Yesu, uabudiwe sana. Mimi wewe uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe Yesu. Usiabudu jina lako, usiabudu heshima yako, usiabudu huduma. Hey, mimi nipungue, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe uabudiwe Yesu, uabudiwe Yesu, uabudiwe sana. Roho wewe uabudiwe Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongeze. Hata nikiimba vizuri watu wakabarikiwa, magonjwa yakatoka, wewe ukaonekana, mimi nipungue, wewe uongeze. Nikihubiri vizuri, nikawa na nyumba nzuri, nikawa na familia nzuri, we Yesu, wewe kanisa la Bwana, Bwana nataka unyenyekevu kipindi cha uamsho. Unyenyekevu uzidi unyenyekevu. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Riklana mama kilelesa yanana riklana mama wewe riboba. Uongezeke Yesu. Natamani uongezeke sana Bwana. Natamani wewe Yesu. Natamani mimi uongezekage wewe Yesu. Uongeze. Kuna watu wanaondolewa roho ya kiburi. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Wewe tuimbe uongezeke sana. Mwambie tena mara ya mwisho. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana.
Kuta za gereza zitetemeka,
Haya ni maneno ya Yohana. Wanafunzi wake waliomuuliza, waliomwambia kwamba yule uliyetuonyesha anabatiza Bwana. Akasema yafaa yeye aongezeke, mimi nipungue. Tupungue sisi watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, usiabudu huduma wewe. Huduma ni neema tu. Usiabudu kipawa, ni neema tu. Uimbaji ni zawadi tu kwa Mungu. Kuhubiri ni zawadi tu ya Mungu. Sisi tupungue, aongezeke Yesu kanisa. Aongezeke Yesu. Uongeze. Aongezeke Yesu. Amen.
Wastahili Bwana, wastahili wanakuabudu wewe,
Wastahili Bwana. Yeah. Malaika wanaimba, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Inua mikono yako, sema tena, malaika.
Wewe ni mwema, ni mwema, wewe ni mwema, wewe.
Haleluya, haleluya. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Hebu inua mikono yako mshukuru Mungu kwa maneno yako. Thank you Jesus. Asante kwa utukufu wako Bwana. Asante kwa neema yako. Rima sata kabaragadalaga. Repesete kepesi kataka. Barakashata kaba. Likabagataka. Bazoko brana jata kaba. Ni nani aliye kama wewe Mungu, mwenye ishara kuu namna hii? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Sharararararara. Endelea kumshukuru Mungu. Hata wewe ambaye hujaombewa, Bwana ana kusudi na wewe mahali hapa. Rima sata kabarada bahaya. Shetetelege baraga bahaya. Rapakataka bagazia. Mkono wa Bwana uko juu yako hata sasa. Seteketeke pere bara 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 bahaya. Yema shata kabaya. Zibara bara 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 sataka. Pakataka bahaya. Pakataka paka. Rekataka bahaya. Rekataka bahaya. Leba sota lagira baragira. Shararara bayade hayaba. Rema suka takapaya. Kepesuta kabahaya. Marabazata kaba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Yesu. Wewe. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu leo nilipokuja, kwanza nasumbuliwa tumbo kwa muda mrefu. Nimekuja nikisikia maumivu makali sana hapa chini, lakini baada ya maombezi najisikia nimekuwa mwepesi sana.
Ongeza makofi na shangwe nyingi kwa Mfalme Yesu. Ongeza makofi na shangwe kwa Yesu mponya.
Yesu asifiwe. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kuanzia jana, yaani na mwezi mzima. Kuanzia jana nilivyoombewa na leo najisikia vizuri. Mungu kanisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Tumbo halisumbui tena kwa sasa.
Alisumbue tena jana vizuri kabisa.
Unajisikia vizuri kabisa. Kanisa, makofi na shangwe kwa Yesu wetu. Haleluya, haleluya. Yesu amekuponya mama. Nimkaribishe mtu wa tatu.
Basi nikilala basi nashika tumbo mpaka saa 11 linaachia, lakini toka nije nianze kuja hapa Ijumaa kwa kweli nalala vizuri.
Haleluya, sema imekwisha.
Imekwisha kabisa.
Imekwisha. Hiyo hali sitaisikia tena. Ongeza makofi na shangwe. Nimkaribishe tena yoyote yule ambaye anataka kushuhudia wa mwisho. Tulikuwa na hao watatu. Kama kuna yoyote wa mwisho.
Wengine vipi? Mpaka mkacheki? Eti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule alikuwa anaumwa mguu, mguu wako unaendeleaje?
Haleluya. Unajisikiaje saa hizi unapotembea? Mbona hujaja kushuhudia?
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenipitisha kwenye magumu makubwa sana shetani. Nilivyoifiwa na babangu mzazi, nikakaa baada ya siku 7 kwenye msiba, nikarudi nikadondoka mlangoni, kiganja kikageuka, nikasema shetani toka kwa jina la Yesu. Mungu amenisaidia mpaka hivi leo nimekuja kuombewa na mchungaji, mpaka sasa sina kidogo, yani mguu nakanyagia kwa siwezi kabisa. Mungu amenisaidia sana.
Amen. Haleluya. Bwana anatawala. Nimemkumbuka kwa sababu niliona kitu kwenye mguu wake. Haikuwa tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata na wewe tuliokuombea, mama ambaye ulikuwa unagoita, utaona kesho utakapoamka hilo koo litakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila mtu ambaye tumemwombea hapa haikuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuwepo hapa, naamini umepona. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama jana alikuwa aliniambia kila anapata shida, si ndio? Nikamwambia leo utaenda utakula na kesho tutahitimisha swala la uponyaji. Na kweli amekula, ameniambia amekula na amelala vizuri kabisa. Bwana anatawala. Haleluya. Sasa wewe ambaye utatoka hapo, najua utapata ushuhuda. Hakikisha unarudi kushuhudia na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano tutakuwepo hapa tukipokea shuhuda na tukimtukuza Mungu kwa wakati huu ambao tumekuwa nao. Bwana anatawala. Haleluya. Amen. Hebu tusimame tena.